Mfalme, na kushukuru kwa ajili ya baraka na neema. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Bwana Yesu anastahili. Wewe ni Mungu unayestahili kupewa sifa. Ninapokwenda kunena neno hili, naomba neno hili likawe la baraka katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Our message today
Somo letu leo
is very short. It's very short.
ni fupi sana,
But just listen to me very careful,
lakini sikiza kwa makini,
because it is very important to your life.
kwa sababu ni muhimu sana katika maisha yako.
And the God has a good plan for you.
Na Mungu ana nia njema kwa ajili yako.
So we are here not,
Kwa hiyo tuko hapa sio kwa sababu ya kustarehe, lakini tuko hapa
but we are here because we need God in our life for purpose.
kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kusudi.
So when you hear me right now,
Kwa hiyo unaponisikiliza sasa hivi,
pay your attention,
sikiliza kwa makini, kwa sababu kuna ujumbe mwema kwa ajili yako.
because there is a good message for you. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23.
Verse 3.
Biblia inasema katika kila kazi
The Bible says in every work there is profit,
mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
but the words of the mouth is brings,
Ya midomo huleta hasara tu.
but the words of the mouth brings losses.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bless the Lord.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ya 47
In the book of Genesis chapter 47,
mstari wa 3.
verse 3, the Bible says,
Biblia inasema Farao akawauliza au nduguze,
and Pharaoh asked his friends,
kazi yenu ni nini?
what's your work?
Na ujumbe wetu wa leo una swali, unasema kazi yako ni nini?
And our message today is asked, what is your work?
Mgeukie jirani yako muulize kazi yako ni nini?
Ask your work.
Muulize tena kazi yako ni nini?
What is your work?
Sikiliza hawa watu, huo ndio ujumbe. Andika kama unaandika somo, andika kazi yako ni nini.
If what is your work?
Na kama unajibu jaza mbele, kazi yangu mimi ni mfugaji, kazi yangu mimi ni mkulima.
And write an answer. If you have an answer, write it on your summary.
Kama ni fundi, andika kazi yangu mimi ni fundi. Kama ni mwalimu, andika kazi yangu mimi ni mwalimu. Kama ni mchungaji, andika kazi yangu mimi ni mchungaji. Mimi mtu akiniuliza kija hapa kazi yako ni nini, nitamwambia kazi yangu ni kuchunga kondoo wa Bwana.
Every work that you have, write it on your summary. If you are a pastor, say you are a pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Bless the Lord.
Wakamjibu hao watu wakamwambia Farao, watumwa wako tu wachunga wanyama, sisi na baba zetu.
And they answered Pharaoh and said that we are shepherds, us and our fathers.
Bwana Yesu asifiwe.
Bless the Lord.
Nataka nizungumze kitu kimoja ambacho ni muhimu sana kwenye maisha yako,
I want to talk about one thing that is very important in your life.
kwa sababu watu wengi mnahangaika kuombewa,
Because many are suffering for being prayed for.
lakini kuna kanuni mnaisahau.
But there is one thing you forget.
Baraka za Mungu zina kanuni,
The blessings of God has protocols.
na ili Mungu akubariki lazima utembee katika kanuni.
For God to bless you, you must work in protocols.
Ili Mungu akubariki lazima uwe na kazi.
For God to bless you, you must have a work you do.
Lazima uwe na kazi.
You must have a work to do.
Mungu abariki watu ambao hawana kazi.
God does not bless work.
Na siku zote Mungu abariki fedha,
And always God do not bless money.
bali Mungu anabariki kazi ya mikono yako ikuletee fedha.
But God blesses the workings of your hands to bring you money.
Na ndio maana kama unategemea kuwa tajiri, unategemea kuwa mtu mkubwa mwenye uchumi mzuri,
That's why if you wish to be a big man, prospered man,
lakini hauna kazi,
but you do not have a work,
hapo kuna kazi.
know that there is a work you have.
Kama huna kazi, hapo kuna kazi.
If you have no work, that's a work you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Muulize tena mwenzako, una kazi?
As
Baada nitaombea watu wote ambao wamefika.
after this message, I will pray for everyone who have arrived here.
Nitaomba kwa ajili ya kazi mnaofanya kazi,
I will pray for your work that you do.
lakini ambao hamna kazi Mungu awape kazi.
For those who do not have works, I pray to God for God to give you works.
Haleluya. Kwa sababu ujumbe unahusu kazi.
Because the message concerns work.
Kuna watu leo Mungu atawapa kazi,
There are people here, God will give you work.
lakini kuna watu mna kazi
There are people who are having work, but they are not satisfied by that work.
ila hamjalizika na hiyo kazi. Mungu atawabadilishia kazi.
God will change those work.
Utapata kazi unayoipenda, furahia.
You will get a work that you do happily.
Mungu akusaidie kwa jina la Yesu.
God will help you in Jesus' name.
Wenye maombezi
Many people, when they go for prayers,
na watumishi wanakosea sana,
and men of God, they do on a bad way.
wanaanza kusema pokea pesa,
They start telling them, receive money, receive constructions, receive cars.
pokea kujenga, pokea gari. Hivi unaenda showroom unasema mchungaji aliniambia nimepokea, nipe gari. Unaweza ukapewa gari?
So you go to buy a car and say that man of God told me to receive a car. Will they give you?
Fimbo utakazolambwa pale si za mchezo, sio?
They will chase you away.
Alafu na unasema I receive.
And you say, I receive.
Ukiwa unafanya kazi, mimi naamini kwamba Mungu anaweza akakutokea kupitia kazi ukanunua.
If you do work, I believe that God will bless you and you get money.
Lakini upo tu, upo tu hufanyi chochote.
But you are there without a work to do.
Unasubiri kubarikiwa.
You wait for blessings.
Unasubiri kupata nyumba.
You wait for a house.
Ndio maana toka umeombewa ni muda mrefu na sasa hujapata.
That's why since you have been prayed for, you do not have get anything.
Kwa sababu Mungu hayuko hivyo.
Because God is not working that way.
Na ndio maana kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati
That's why in the book of Deuteronomy,
8 mstari wa 12 Biblia inasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
chapter 28, verse 12,
Mwambie mwenzako, sitakopa, nitakopesha watu.
tell your neighbor, you know,
Haleluya. Mungu anabariki kazi ya mikono.
God blesses the works of the hand.
Na ndio maana kama huna kazi leo,
That's why if you do not have work today,
ninakuombea na uende uanze kazi kwa jina la Yesu.
I pray for you and you must start working.
Kwa sababu kama huna kazi utapishana na baraka za madhabahu.
Because if you are blessing, you do not get blessing from this quarter.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Muulize mwenzako, unaishije bila kazi?
Ask your neighbor, how do you live without?
Mwambie hauna shauku ya kupata fedha.
Do you not wish to get money?
Nakumbuka
I remember
nikawa nimeshachunga makanisa kama matatu manne, na sasa mambo yamekwama, sielewi.
being was not going on.
Nikaamua kuingia mitandaoni kutafuta kazi.
So I started searching for works in networks.
Nikaona mama mmoja, nilikuwa sijaoa, nikaona mama mmoja ametangaza kazi ya kufanya usafi wa garden
People to do a work for cleaning the garden
Bunju.
at Bunju.
Nikakopa hela nikaenda hadi Bunju.
So I took money and went to Bunju.
Nilipofika Bunju wakanifungulia. Nikakuta wale mama mmoja, mdada mmoja na mdada mwingine, kama vile dada mtu na dada yake.
So when I reached there, I found two women here.
Sasa nilipofika wakaniangalia usoni.
And they looked at me.
Nilikuwa nimevaa vibaya ili wasinigundue.
And I was very laughful for them not to know me.
Ila kama Mungu anakutafuta huwezi kumkimbia.
But he ran away.
Yesu, wale wanawake wakamwambia hata kuongea kwako Petro ni kama Yesu.
He walked like Jesus.
Hata kuongea kwako ni kama Yesu.
Even talking, he was talking like Jesus.
Mimi nikaenda nimevaa nguo ya kitenge imechakaa.
So I went laugh.
Nilipoingia wakaniuliza, una elimu gani?
They asked me, what level of education you have?
Mimi nikamwambia ni darasa la 7.
I told them I'm at standard 7 level.
Kwanza nikasema uongo, ni darasa la 7.
I lied to them that I am at standard 7 level.
Wakaniangalia wakasema, hapana, wewe sio darasa la 7.
They told me, no, you are not at standard 7 level.
Au umetumwa utupeleleze.
Have you not been sent for you to spy us?
Nikamwambia sikiliza, mimi nina njaa.
I told them I am very hungry.
Ninachotaka ni kazi.
I want a work.
Mimi nimesoma, nimemaliza chuo, ila ni mtumishi wa Mungu pia. Wakasema hatuwezi tukabeba dhambi kutoka kwa Bwana
I am a graduate, a university graduate, and they said that you
tukakuajiri wewe, unatakiwa uondoke.
are supposed to go away.
Nikatamani niwaombe hata nauli, nikaogopa.
I wish to ask them for transport, but I cannot.
Ila nikaondoka nikarudi nyumbani.
So I went back home with the Lord.
Nataka kusema nini?
What I want to say, searching for work.
Kama una kazi, usibague kazi.
If you do not have a work, do not choose works.
Hata kama ukianza na kazi kidogo, kanuni ya Mungu anaanzia kwenye uchache.
Even if you start with a little work, the way of God starts with a little.
Kutoka kwenye uchache ndiye anakupeleka kwenye utele.
From the little, He will bring you to the big works.
Watu wengi wanapotafuta kazi
Many people, when they are searching for work to do,
wanatamani wapate kazi, kama anataka kuajiriwa yenye mtaji, yenye fedha kubwa, yenye mshahara mkubwa.
they wish to get a work which will pay them a huge money.
Kama ni kujiajiri anatamani apate mtaji mkubwa.
If they are entrepreneurs, they wish to get a lot of money.
Lakini niko hapa nikwambie, kama unazitaka baraka za Bwana, anza na hicho ulicho nacho.
But I'm here to tell you, if you want the blessings of the Lord, start which you have.
Usiogope kuanza.
Do not be afraid to start.
Hata Mungu alianza.
Even God started.
Ndio maana kuna kitabu cha Mwanzo.
That's why there is a book of Genesis.
Maana Mungu anapenda watu wenye moyo wa kuanza bila uoga.
Wants people who are God wants people who have hearts to start without hesitating.
Hata mimi wakati ninaanza hapa, nilianza kwenye maturubai
Even I, when I was starting here, I started in the tent
na spika moja ya kule pembeni,
with only one speaker.
na sikuanza na watu,
I did not start with people.
ila Mungu aliona nia yangu ya kuanza.
But God saw me in my heart the way I want to do.
Nami nakuombea katika jina la Yesu, upokee moyo wa kuanza na huo mwanzo ukawe mkubwa kwa jina la Yesu aliye hai.
And I pray for you in Jesus' name. Receive the heart of starting and starting big.
Usiangalie kile unachokiona kwa sasa, kinaweza kikaonekana ni kidogo, lakini kesho yake kikawa kikubwa.
Do not look at what we see here today. It can be seen as a little, but it's small might be big.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Muulize mwenzako una kazi?
Ask you,
Ujibu, muulize tena una kazi?
do you have a work?
Subiri muulize niseme pokea, pokea. Pokea fedha, na unasema eh.
Or you are waiting for blessings for I to say, receive, receive, and you say amen.
Unaenda eh. Unajua kama huna kazi unaweza ukaanza kufanya maombi mabaya
If you do not have works, you can start praying by the way.
ambayo hata Mungu hayasikii.
Even God could not hear your prayer.
Unaanza kusema Baba naomba. Mimi siku moja nishaikuomba akasema Mungu naomba mtu mmoja anapeleka pesa benki, benki lidondoke tu niliokote.
One day I will pray to God for a person to drop his money for us for I to get it.
Mungu maombi kama hayo waga sikii.
Such prayers God cannot hear.
Mungu anahitaji watu wanaojituma.
God wants people who work hard.
Mungu atabariki kazi ya mikono.
God will
Fedha anabariki kazi.
God do not bless money, He blesses works.
Matajiri wote wanaowaona hapa duniani.
Many rich people.
Nasoma historia ya Bakhresa
I was reading the history of Bakhresa of Azam.
wa Azam. Yeye alianza, unayoiona hii idea ya ice cream kila mtu ananunua. Yeye alianza, alikuwa anatengeneza kidogo tu kwenye kifriji kidogo, anauza Kariakoo.
He just started a little with ice cream as a vendor.
Lakini leo dunia nzima, Tanzania nzima wanakula.
But today, a whole Tanzania know him.
Mwambie mwenzako usiogope kuanza.
Do not be afraid to start.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kwa sababu kama huna kazi, Mungu hana namna ya kukubariki.
Because if you do not have a work, God has no way to bless you.
Kwa hiyo kama unataka baraka kutoka kwa Bwana, ni lazima uwe na kazi.
So if you want blessing from God, you must have a work to do.
Hata mimi nabarikiwa kwa sababu nina kazi.
Even I am blessed because I have a work I do.
Hii ni kazi kama kazi nyingine.
This is a work as other works you do.
Kama ni rahisi na wewe nenda uanzishe.
If it is easy, go and start yourself and see.
Mtu mwingine akasema, mchungaji, yani nyie mnapiga sana sadaka.
Others will say that, oh, man of God, you love a lot about offerings.
Nikamwambia nawe nenda uanzishe kanisa upige.
I told him, go and start and get offerings.
Hii ni kazi.
This is a work.
Na ndio maana mimi hii kazi naifanya kwa bidii.
That's why this work I do it with my own efforts.
Ukija unaumwa nitakuombea bila kuchoka, hata kama hujatoa sadaka nitakuombea.
When you come being sick, I pray for you even before you do offerings.
Hata ukiingia ofisini unatoa sadaka.
Even when you enter into my office, do you offer offerings?
Sinakuombea bure kwa sababu nipo kazini.
I pray for you for free because I am at work.
Ila tofauti ya kazi hii na ya kwako ni kwamba mimi aliyeniajiri simuoni.
But the difference between mine and yours is that you employing me.
Naenda kwa imani.
I go with faith.
Mlaumu.
Even if my things do not go on, I do not have anybody to blame.
Lakini yeye ni mwaminifu.
But he is faithful.
Ukimtumikia kwa uaminifu,
If you do his work faithfully and you believe in him faithfully, you cannot sleep in hunger.
ukamwamini kwa uaminifu, huwezi kulala njaa. Nami ni maombi yangu kwako, Kama una kazi nenda kaanze kazi.
It's my prayers for you. If you do not have a work to do, go and start working.
Kama una kazi nenda kaanze kazi.
If you do not have a work to do, go and start working.
Na mwe kazi yako ionekane kwa jina la Yesu.
If you are doing works, God will bless your work.
Kama unafanya biashara, Bwana akupe wateja kwa jina la Yesu.
If you do businesses, God will give you customers.
Jina la Yesu.
Your business be blessed in Jesus' name.
Hata kama wachawi walikuwa wameiroga ionekane,
If bewitched it, it will be right in Jesus' name.
Bwana awafute kutoka kusini, kaskazini, biashara yako kwa jina la Yesu.
Let customers come from east to west, north, south, in Jesus' name.
Pokea neema ya Bwana aliye hai kwa jina la Yesu.
Receive the blessings of God in Jesus' name.
Usiye na kazi, natamka upate kazi kwa jina la Yesu.
Whoever you have no works, you get works in Jesus' name.
Lakini wewe ambaye una kazi na hiyo kazi umeichoka, Bwana akubadilishie. Mchungaji, niombeni barikiwe.
When you come to my office and ask me to pray for you and ask you, do you have a work?
Ona
And you say no.
my friend, nitakwambia hiyo haiwezekani.
Rafiki.
Ukishapata cha kufanya
When you get something to do,
hivi, nyie mnashindwa kutafuta hela. Mithali ambayo tumesoma inasema katika kila kazi ya mikono kuna faida.
the Proverbs say that every work of the hands there is profit.
Na Mswahili anasema mwenda bure sio sawa na mkaa bure.
And the saying says that the man who works do not remain, is not the same as the one who sits.
Hauna kazi, hauna fedha,
You do not have work, you do not have money.
umetulia, unalala, unakoroma.
And you sleep.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Haiwezekani.
It's not possible.
Siku moja nilikuwa nakaa Sinza kwa rafiki yangu yule ambaye anakujaga hapa.
One day, when I was settling in Sinza with my friend,
Choo kikaziba. Choo kikaziba.
our washroom got malfunction.
Choo kilipoziba,
When it malfunctioned,
akaitwa jamaa mmoja.
and they called one man,
Akaja amevaa vizuri.
and he came very smart.
Alipofika akavua shati akatundika.
So when he reached there, he took off his shirt
Akavaa mfuko akaingiza mkono kule.
and took a tool to use, and he entered his leg and took the foil which was causing malfunction.
Akatoa ile karatasi iliyokuwa imeziba ile choo. Akamaliza akanawa.
And after that, he washed his hands.
Akaulizwa shilingi ngapi?
He was asked how much.
Akasema 15,000.
He said 15,000.
Dakika mbili zilikuwa nyingi, ameshapata 15,000.
2 minutes were many, but he got those 15,000.
Ni kazi sio kazi?
Is that a work or not?
Hata akirudi nyumbani akampa mke wake akamwambia nunua nyama.
Even when he comes back at home and gives his wife that go and buy meat,
Mke wake aweza akasema hapana, inanuka mavi.
his wife and all of fat.
Itakuwa na sawa aliyefanya kazi benki, itakuwa na sawa.
The money will have the same value as those works in banks.
Na kuombea kwa Mungu akupe akili ya kutafuta hela kwa jina la Yesu.
I pray to God that gives you understanding to serve man in Jesus' name.
Na nasikia Roho Mtakatifu ananiambia niombe kali upate wazo kwamba nahitaji nifanye nini ili niweze kutoka. Nahitaji watu tutoke kwa jina la Yesu.
I want people to go out in Jesus' name.
Tutoke kwenye umaskini kwa jina la Yesu.
Whenever you are in poverty, you must go.
Ishia wewe uvuke kwa jina la Yesu.
Where your father has ended, you must start from there.
Pale ndugu zako walipoishia wewe uvuke kwa jina la Yesu.
Where your relatives have ended, you must start from there in Jesus' name.
Kama ndugu zako hawajajenga utajenga kwa jina la Yesu.
If they have not built houses, you build.
Pokea neema ya Bwana aliye hai.
Receive the blessings of God in Jesus' name.
Halo, mwambie mwenzako pesa.
Hello. It's very important.
Mtu asikudanganye.
Let
Pesa ni za kidunia. Nani alikwambia pesa ni za Mungu?
no man lie to you that money is for the world.
Fedha na dhahabu ni mali ya nani?
Money
Mwambie mwenzako pesa inaleta heshima.
brings respect.
Wakati mwingine ndani ya familia yenu na mume wako mnagombana kwa sababu ya pesa.
Other times you quarrel in the family because you don't have money.
Ila pesa ikishapatikana kuna magomvi yatatokea.
But when you have money, some quarrels not happen in your family.
Pokea pesa kwa jina la Yesu. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Ujue pesa ndugu yangu ni muhimu sana.
Know that money is very important.
Sasa njia ya Mungu kukupa hela lazima uwe na cha kufanya.
So the way of God for you to be blessed, you must have a work to do.
Mimi nasema tena, nisingekuwa mtumishi, mimi hata ningebeba hata mandazi natembeza kichwani.
I say again, if I was not a man, I could have done any work to do so that I get money.
Kwenye kutafuta hela hakuna aibu.
Searching for money, there's no.
Ukiona mtu ana aibu maana yake huyo hawezi mwenye aibu hatajiriki. Kupata pesa ya ondoa aibu.
If you want money, to go away from shy.
Ndani yako unajua nini unafanya, nini unakusudia, nini unatafuta.
Inside of you, you knows what you want and what you are searching for.
Halo.
Hello.
Unamwambia mtu anasema mimi nibebe kideri cha mandazi.
You will tell person, it says to you that how can I do such a work?
Unamuuliza sasa, usipokibeba unashinda.
And you ask him or her, if you do not carry that, how do you go to work that money?
Urembo wako hauwezi kukupa hela.
Your beauty cannot give you money.
Ila bidii yako na kumwamini Mungu kutakupa hela.
But your hard working and trust in God can give you money.
Ndio maana kwenye kanuni ya kimungu ya kufanikiwa, la kwanza uwe ni mtu wa ibada sana, na ya pili
Way of God to prosper, there's two things.
Second of all is you must be a hard working man.
Biblia inasema mkono wenye bidii unafanikisha.
The Bible says that a hard-working hand can get what it's due.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Na mimi wakati naliandaa hili somo nikasikia sauti inaniambia sasa hivi ni wakati wa kupiga kazi.
When I was preparing for this, I heard a voice tell me.
Yaani hata waje watu 1000 mimi nitawaombea.
It says that this is the season for you to pray for people, even if they are not talking.
Sichoki kuomba. Kwa sababu yuko aliyeniajiri ananipa nguvu.
Because there is a person who employed me, he gives me power.
Japokuwa ni kuna muda nikifika nyumbani, mwili unakuwa unauma.
But other times I do feel tired.
Kwa sababu unamwombea mtu mara amekupiga ngumi, mara amekupiga teke.
Because other times you pray for people.
Wakati mwingine ukinikumbuka ukija ofisini unasema mchungaji, hii utakunywa soda. Kwa sababu
So when you come to my office, you can bless me in the name of Jesus.
na ninakuombea vizuri tu.
And I will pray for you for good work.
Mwambie mwenzako kazi.
Tell your neighbor, work.
Mwambie kazi.
Work.
Mwambie tena kazi.
Work.
Okay, niwaulize wakina mama.
So let me ask you, if you get married with a woman who do not have money,
Ukiwa unajisikiaje? Ukiamka asubuhi yupo anaswakua ta, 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 ta.
when you wake up in the morning, you find him there at home.
Alafu ametulisha kitambi tu.
He's there at home without work. How do you feel?
Anasubiri utembeze mandazi upate hela ulete anywe chai.
He waits for you to work and bring money at home. And
Ukimwambia anakuambia sasa nifanyeje?
if you tell him, ask you, what should I?
Nasema tufanye kazi ndipo baraka zitakapotokea.
We must work. That's how blessing will come.
Ndio maana tunatengeneza kizazi cha ajabu ambacho hakitaki kazi.
Which do not want to work.
Wadada wengi wanajiuza kwa sababu hawataki kazi.
Many sisters are doing prostitution because they don't know what to work.
Hakuna maisha ni magumu, hakuna ajira, hapana.
There's no reason that life is hard. There's no employment.
Ndio maana nataka nikuombee Mungu akufungue akili ujue nini unafanya, sawa?
That's why I want to pray for you, for God to open your understanding.
Wadada anakaa tu. Yaani ukishakaa nyumbani mdada hutaki kufanya kazi.
If you sit at home and you don't want to do work,
Unasubiri tu kazi za supermarket.
you are waiting for supermarket work.
Umefuga kucha zinatoka hapa mpaka Dodoma.
You are having wrong nails.
Hata ukishika nguo ni kama unaisiba, uwezi ukafua nguo.
You cannot even wash your clothes.
Urembo hauna kazi. Urembo hauna kazi.
Beautiness has no work.
Unajitafutia mapepo.
You are searching for demons.
Lazima utaanza kupiga mizinga kwa wanaume.
You must start to ask money from men.
Ndio maana ukitongozwa saa 4,
That's why if a man approaches you
saa 5 nywele zimefumuka.
at 5 a.m. you are going.
Saa 5 ruku imeisha. Vimefumuka.
At 5 a.m. you start wanting more money from men.
Saa 5 mamdogo amepata ajali, unatakiwa ende Muhimbili.
You demand a lot of money from your man.
Haya yote unatafuta namna ya kuishi.
All these you want a way to live up.
Maisha ya ujanja, ujanja yana mwisho.
The life of doing shortcuts has an end.
Usiishi kwa kutegemea pesa ya kutunzwa na mwanaume.
Do not live by depending on the money from money of man.
Tafuta za kwako kwa jina la Yesu.
Searching for your own in Jesus' name.
Hata kama uko ndani ya ndoa,
Even if you are in marriage, for you to be respected,
ili upate heshima ni pale ambapo unapigana.
you must be a working hard woman.
Sawa sawa.
Do you understand?
Ujue wanaume tulivyo, kila siku mkono na kinga. Baba fulani, viatu vimeharibika,
As man, when we see our wives ask for money all the time,
nguo imechanika, chumvi imeisha,
salt is done.
kila kitu ni mtachokwa.
I want to tell you, he will get.
Mume wako akisikia uulizi chumvi hausemagi, sukari hausemagi, anasema wanaume ni wagumu kusema, lakini moyoni anasema nina mwanamke.
But when he finds out that you do works and you get responsible for little things, he will talk to you that I have a wife.
Waswahili wanasema lazima Waswahili,
So he said that you must yourself.
kama umekaa na mama mwambie jiongeze, mwambie jiongeze. Mwambie tena mwenzako kazi. Mwambie unafanya kazi gani?
Ask her, what do you do?
Na dada,
Sister, who you are here.
lazima unapotaka kuolewa,
Whenever, if you want to be married, and a man comes to you, what kind of work are you doing?
kijana amekuja kwako, lazima, sio dhambi ukisema hivi unajishughulisha na nini?
If it's not a sin to ask him, what are you doing?
For the
Na akikujibu asianze kukwambia kuna mchongo nasikilizia. Huo mchongo na kusikilizia ni utapeli mtupu.
Let not him tell you.
Fanya.
Show the work you do. Ask him.
Hello?
No.
Mchongo na usikilizia 2021, mchongo na usikilizia 2022, mchongo na usikilizia mpaka 24 anasikilizia tu, anasikilizia.
Since 2021.
Ukiolewa naye yule, ukiolewa naye yule, na yeye na maisha yenu yatakuwa ya kusikilizia, kusikilizia, kusikilizia.
He tells you that he, by that man, you will get a hard time.
Hello?
Hello.
Nasema na mtu hapa.
I am talking to somebody here.
Nazungumza na mtu.
Am I talking with somebody here?
Ukiwa na kazi, tafuta Mungu.
And you search for God.
Kufanikiwa lazima.
To prosper, you must prosper.
Nasema kufanikiwa lazima.
You must prosper.
Mungu akupe akili ya kutafuta pesa kwa jina la Yesu.
God gives understanding for you to search for money.
Akupe akili ya kiungu ya kutafuta pesa kwa jina la Yesu.
God gives you an heavenly understanding to search for money.
Sio pesa haramu bali pesa halali.
Not a bad money, but a good money.
Pesa halali ipo. Dar es Salaam ina pesa nyingi, watu wa Mungu. Sema haujawa na ufahamu wa kimungu namna ya kuipata.
Good money is there, but you do not have understanding to search for it.
Ndio maana alikuja mtu Jumapili iliyopita ofisini.
That's why it came about one person last Sunday
Akaniambia, mchungaji, niombee nipate mtaji.
told me that, please, man of God, pray for me to get a capital.
Nikamuuliza, unataka kufanya nini?
I asked him, what would you want to do?
Akaniambia kuna tunataka nifanye. Mtaji shilingi ngapi?
I want to do a work. I asked him, what amount of capital?
Akaniambia kama 5,000 tu.
He said that like 5,000.
Nilipomwangalia nikasema huyu dada ana akili.
Then I saw that sister, I said that she has a point.
Wala sikuomba, nikaelekea mfukoni nikatoa 10,000.
I did not pray for her, and I just gave her 10,000.
Nikamwambia nenda, hii pesa nenda ukafanikiwe.
And I told her, go and be blessed.
Juzi juzi napita, ilikuwa ni Juma, ilikuwa Juma ngapi? Alhamisi nakuja kanisani,
After a few days, when I was passing by,
nikamuona na biashara yake
I saw her with her business,
inakaribia kuisha kabisa.
and it was about to be finished.
Na mwenyewe yupo hapa ananisikia. Na mimi kumuunga mkono kama 1,000 hapo.
So I did buy some of her business.
Nikamuuliza unapata faida shilingi ngapi?
So I asked her, how much do you make?
Akaniambia kama 10,000.
She said like 10,000.
10,000 na kuendelea, 10,000 na kuendelea.
Like 10,000. Hello.
Nilipomwangalia nikasikia moyo wangu unafurahi, nikasema huyu anapenda kazi.
When I saw her, I felt happy because I knew that she wants work.
Leo nazungumza kwa habari ya kazi na mafanikio.
Today I'm talking about work and prospering.
Mimi nataka kila mtu anayekuja mahali hapa afanikiwe kwa jina la Yesu.
And I want everybody who comes here to prosper in Jesus' name.
Huyu dada nikasema safi sana, huyu ana akili.
And I said to that sister, she is very good.
Sasa huyo ambaye anapata 10,000 yake kila siku, huwezi ukamkuta anaanza kusema baby, vidonda vya tumbo vinanisumbua, nataka niende Amana.
She's very wise.
Baby, kichwa kinataka kupasuka, ruku imeisha. Baby, mama mkubwa anaumwa Morogoro, natakiwa nisafiri.
So when you find such a sister, she can afford little things by herself.
Ukikosa kazi, shetani anakupa kazi.
When you lack working, Satan will give you work to do.
Bwana Yesu akupe kazi kwa jina la Yesu aliye hai.
Our Lord Jesus give you work in Jesus' name.
Na ni moyo wangu kabisa mbele za Bwana, Bwana anaona, natamani watu mpate kazi, msiishi bila kufanya kazi, kwa sababu unapishana na baraka zako.
And it's my prayers. It is my prayers for God to give you works to do. Because you are passing by your blessings.
Nataka nimalize.
I want to finish.
Siku moja kwenye Biblia, kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 3, wakati Petro na mwenzake wanapanda kwenda kusali, Biblia inasema ilikuwa ni saa 9 saa ya kusali.
One day in the Bible, on the book of Acts chapter 3, when Peter and the others went to pray, it was 9 p.m. to go pray.
Walipofika kwenye hekalu ambalo lilijulikana kama penye mlango mzuri,
When they reached the synagogue,
wakamkuta mtu mwombaji kiwete.
and they found a man, a crippled man.
Nisikize vizuri, mtu alikuwa hawezi kutembea.
Listen very carefully. A crippled man.
Nataka nikupe ufunuo pale.
I want to give you revelation here.
Walipomuona,
When they saw him,
alipowatazama, Biblia inasema akatumaini kwamba atapata kitu kutoka kwao.
and when he looked at them, so he hoped for something from them.
Lakini wao wakajua huyu jamaa anahitaji kutembea atafute kazi,
But they knew that this man wants, he must stand up and work and search for work.
kwa sababu kupewa kila siku,
Because to be given every day,
huyu anayekupa ni mwanadamu, ipo siku atachoka.
the person who gives you is a man.
There's a day he will get tired.
Ipo siku atakufa.
There's a day he will die.
Hatuombi mabaya.
We do not pray for bad.
Na ndio maana naambia kina mama, lazima na ninyi mtafute, kwa sababu mume aliyekuoa ni mwanadamu.
That's why I'm telling you, men, women, you must work. Because the man you have is a man, a demon.
Pepo linaweza likamwingia akakuacha.
A demon can hinder him and he can leave you.
Anaweza Mungu akamchukua muda wowote.
And even God can take him anytime.
Akimchukua unaishije?
When God takes him, how will you live?
Wakati hauna ule uwezo wa kufanya kazi.
While you have no work to do.
Petro na Yohana wakamtazama kiwete,
Peter and John looked at that crippled man.
wakamwambia, sisi hatuna fedha, ila tulicho nacho ndicho tukupacho.
And they told him, or silver, but what you have is what we give you.
Kwa jina la Yesu Kristo, simama.
In the name of Jesus, that crippled man raised up and walked.
Simama, akaondoka. Kitendo cha kusimama na kuanza kutembea, yule jamaa kurudi tena kuombaomba pale, maana yake akaanza kufanya kazi zake mwenyewe.
After raising up and started walking, that man did not come back to ask to beg.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Bwana akusaidie upate kazi yako leo kwa jina la Yesu.
God help you to get your work in Jesus' name.
Mnatamani kufanya biashara
There are people who wishes to do business, but you do not have capital.
ila hamna mtaji. Maombi yangu ya leo, Mungu akupe mtaji.
My prayers are today, God will give you capital.
Mtaji utatoka wapi?
That capital, where it will come from?
Mwamini Mungu na amini neno nitakalokutamkia leo.
Trust God and trust the word that I will tell you.
Utapata mtaji na utajianzishia biashara kwa jina la Yesu.
You will get a capital. And you start your business in Jesus' name.
Na kupitia hiyo biashara utapata kumtolea Mungu fungu la kumi, utapata kumtolea Mungu sadaka, na ndipo utakapoanza kuziona baraka kwenye maisha yako.
And through that business, you get tithing from that business. You will get offerings for God. And that's how you see blessing from God.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Say amen in Jesus' name.
Mgeukie tena jirani yako wa kulia, mwambie.
Tell your neighbor, do you have a work to do?
Mgeukie wa kushoto, una kazi?
Do you have work to do?
Mwambie leo lazima upate kazi.
Tell him or her, today you get a work to do. Amen.
Na nikushauri usijichoshe kupiga maombi sana, Bwana shusha pesa, shusha shusha shusha.
Let me advise you.
Mungu ashushi hela.
Do not pray a lot for money.
Mungu kuna mfumo pesa zinapita, sawa?
There's a way God uses to pass through your money.
Yaani ukishakuwa na kazi, kakazi kanaweza kakawa na kamtaji kadogo,
When you have a work, even if it's a little capital,
lakini yako kakazi kakawa na baraka kubwa.
but that work can be having a great blessings.
Hiyo ndo miujiza ya Mungu anavyofanya.
That's all miracle that God is doing.
Lakini huwezi kukaa tu ukasubiri pesa zidondoke.
But you cannot sit and wait for money to be dropped for you.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Lazima Mungu atupe hela,
God must give us money.
kwa sababu kama huna hela unadharaulika.
Because if you do not have money, you will not be respected.
Hata kuna vitu umechoka una,
Even the things family will not get you in touch.
lakini wakishajua unafanya kitu,
But when they know that you get money, even they will not despise you any longer.
hata dharau zitaisha. Na kuna matatizo mengine unayapitia
And there are problems that you are passing through.
ni kwa sababu ya kukosa pesa.
It is because you lack money.
Na nataka nisisitize kidogo,
And I want to insist a little.
watu wengi Mungu anawapatia vitu
Many, many people, God gives them things, but they are not faithfully.
lakini si waaminifu. Na kama kweli unataka Mungu aziongoze hatua na kabla ya mwaka huu kuisha uzione baraka,
And I advise you again, lead your ways. And before the year ends, you see the blessings of God.
kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Be faithful before God.
Mungu anapokupatia kitu,
When God gives you something,
10% mpe Bwana.
a 10% of that thing give Him.
Na ishara ya kwamba naye Mungu wa kweli
And the indicator that you have a true God
ni hatua zako zinapanda siku hadi siku.
is that your steps will go up day by day.
Sema amen.
Say amen.
Mwenye Mungu waga adumai,
The person having God cannot remain the same.
kuna hatua ambayo anakuwa nayo.
There's steps that he does in his life.
Na ndio maana wakati mimi namtumikia Mungu kipindi cha nyuma,
That's why when I was working for God in the past years, I had many questions before God,
nilikuwa nina maswali mengi mbele za Bwana. Nasema, Mungu, mbona nakutumikia ila sina kitu?
asking, why am I doing your work, but I don't have anything?
Kwa sababu ilifika sehemu nilikuwa naishi chumba kimoja.
But is it a point I was living in one room?
Kile chumba kilikuwa kuna mlango wa kuingia chooni,
That room has only one door to enter the toilet.
lakini mlango mwingine wengine wanatumia kutokea kule.
The other door others were using to office.
Ilikuwa inafika sehemu upati amani ya kulala chumbani.
I reached the point that I could not have peace to sleep in room.
Mateso makali sana.
Torments hard problems.
Nikawa namuuliza Mungu, hivi Mungu kweli mimi unanisikia?
I was asking God, do you really hear me?
Ila wakati ulipofika, Mungu akafidia hatua zote ambazo ningekuwa nazo mpaka sasa.
When the time came, and God paid everything that I had lost.
Akanitoa chini, akanivusha juu.
He took me down and he took me up.
Nami nasema kila hatua iliyocheleweshwa Bwana akuinue kwa jina la Yesu.
And I said that any delayed step, God will lift back.
Akunyanyue Yesu aliye hai.
Lift you up in Jesus' name.
Halo, kwa Mungu hakuna kupoteza.
In God there is no loss.
Nirudie tena, hakuna aliyemtafuta Mungu akapotea.
I repeat again, there's no man who set for God and get lost.
Kama kweli umesimama kwa Mungu vizuri
If you truly stand for God
na una bidii ya kumtafuta Bwana na unapigana kwenye kazi zako,
and you search for Him and you work hardly,
ni swala la wakati.
it's just a matter of time.
Wakati ukifika watakushangaa.
When time comes, they will be surprised of you.
Watu watashangaa.
They will be surprised of you.
Watu watashangaa.
They will be surprised of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akupe kazi kwa...
Give you work to do in Jesus' name.
Nasema Bwana akupe kazi njema kwa jina la Yesu.
Lord, give you work to do in Jesus' name.
Na kuna watu mkitoka hapa tayari mnaanza.
There are people, when you come from here, you'll be having ideas to do.
Mungu akupe macho, Mungu akupe macho ya kuchungulia fursa.
God give you eyes to see things to do.
Mji una fursa nyingi sana.
This city has many opportunities.
Roho.
Hello.
Hivi unadhani mtu aliyebuni yale maji ya nini yanaitwa ya kwenye vimfuko hivi? Kandolo.
The person who invented the Kandolo water,
Yule sio kwamba ni wazo lilianza kwa mtu huyu.
that idea came from one person.
Akaona kwamba kuna watu hawana maji ya mia, hawana pesa 600.
So she or he saw that there are people who do not want money to buy.
Ila kuna watu wana 100 200, tusiache hiyo 100.
They just have a little money to buy water.
Bwana asifiwe. Ndio maana nilipoona binti yangu mmoja ameanza kukaanga miogo pale nikafurahi.
That's why when I saw a little sister of mine starting business, I was happy.
Nikajua wazi kwamba ufahamu sasa umezinduka.
Happy that her understanding was awakened from darkness.
Nami ni maombi yangu Bwana atoe ufahamu wako gizani kwa jina la Yesu.
Those are my prayer that God will take your understanding from darkness in Jesus' name.
Yaani siku zote tuko hapa lakini hakuna aliyekuwa anawaza kwamba aweke miogo pale.
No person who was thinking to bring our customers here.
Na miogo inaliwa ile si mchezo.
Those cassavas are getting eaten a lot.
Eti Petronila unauza kama shilingi ngapi? Sema hakuna kukuroga. 25 mpaka 20.
So she sells about 12,000 every day.
Ni pesa ndogo.
Is that little?
Lakini ukipita tu kama hujafunguliwa macho unaona kwa kweli hapa pabaya hakuna kitu cha kufanya. Si ndio hivyo?
But when you pass by, if you don't have understanding, you can see that there's no opportunity here.
Lakini siku moja sikujua alifikiriaje, kwa sababu wakati anakuja hapa
But I don't know how did he think about that.
mume wako yuko wapi?
When
Wakati anakuja hapa yeye alitangulia akaniambia, mchungaji, tunataka turudi Iringa.
she came here,
Alikuwa anakaa kule kule sijui wapi huko Chanika huko. Nikamwambia unarudi Iringa kwa nini?
so I asked her, why are you going back to Iringa?
Akaniambia moja mbili, nikamwambia hakuna kurudi Iringa.
She told me the reason, and I told her your blessings are here.
Zako ziko hapa hapa. Na mimi nisikia ziko hapa hapa Dar es Salaam.
And I know that you are hearing me. Your blessings are here at Dar es Salaam.
Usikate tamaa mpaka unataka urudi kijijini, utapata aibu.
Do not give up. Do not give up that you want to go back to your village.
Kuna watu uliwaacha hawana kitu, sasa hivi wameshakuwa na kitu. Wewe unarudi na mabegi.
There are people you left there, they have accumulated a lot.
Mtakachotofautiana ni kwamba wewe unasuka nywele za kwenda hivi unafanya hivi na mabegi makubwa, lakini kuna watu wana vitu kijijini,
Though the difference will be only that you come from town, but they have prospered already.
wana mashamba.
They have farms.
Naomba katika huu mji uishi kwa faida kwa jina la Yesu.
I pray that in this city you must live in profit in Jesus' name.
Kuna semina tutaifanya hapa ni semina ya mafanikio. Unajua, ngoja nikwambie, tukishapiga rohoni tunatakiwa tupige na mwilini.
There's
Sawa? Halo?
Hello.
Tunahitaji tufike sehemu waseme kweli
You want to reach a point that people say that truly your God have power.
Mungu wako anafanya kazi. Tutafanya semina ya mafanikio hapa.
You do a seminar of prosperity here.
Itakuwa siku tatu, tutakuwa na matamko.
It will be 3 days.
Tunahitaji kila mtu,
We want every person.
kama una kiwanja hapa mjini, miezi 8 ijayo
If you have farm, 8 months you must have
lazima upate kiwanja.
You must have a
Usiwaze utapataje, Bwana anajua utapataje kwa jina la Yesu.
You must have a land. God knows in Jesus' name.
Inawezekana ukamiliki wewe, yaani usijione hivyo. Hata mimi nilikuwa najiuliza hivi kweli, ujue nilikuwa nafika sehemu hata Gari likipita. Mwanzo nilikuwa na imani kipindi nasoma, nikiwa natoka, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nasoma natoka Msewe kule Ubungo, Kamia Kinyamwezi, kawa na Sabasaba, yakipita mavieti namwambia jamaa mmoja alikuwa anaitwa Rashidi. Mimi ndo nimeongoza sala ya toba, namwambia Rashidi, haya magari yote mimi nitamiliki siku moja.
So one day I had faith that I will get cars.
Lakini kwa kadri muda ulivyokuwa unaenda, nimeshaingia kwenye utumishi, mambo ni magumu. Nikiona mtu anapita hata na Corolla, naifahamu Corolla? Corolla unaijua? Corolla unaijua? Akipita hata na Corolla, ninaanza kuwaza hivi wanaomiliki magari wanafanya. Yaani najiuliza, hivi waga wanafanyaje mpaka mtu anamiliki gari?
But it came a time that I started asking myself, how do they get those cars?
Au unakuta mtu kwenye wallet amejaza 100,000 pa, najiuliza hivi huyu 100,000 yote ameitoa wapi?
And you will find a person that has a lot of money in his wallet, and they ask myself, how do they get it?
Kama wewe ulivyo na mawazo unajiuliza hivi kweli mtumishi anavyosema hivi mimi kweli naweza nikajenga nyumba mimi ninavyojijua?
As you are asking yourself, how is it able that I truly can build a house?
Nasema wewe inawezekana ukajenga kwa jina la Yesu.
I say to you that it's possible for you to build in Jesus' name.
Baada ya maombi kuna ufahamu utageuzwa. Sema amen.
After prayer, there is understanding which you will get.
Kazi ya Mungu ni kuyawezesha yasiyowezekana kibinadamu.
The work of cannot do.
Siku naenda kuchukua gari yangu nilipotoka bandarini na Steve yuko wapi leo hayupo.
I went to the sea.
Wakati inatoka nilisimama tu sehemu nikaangalia. Hivi kweli wewe gari ni wewe, ni gari yangu kweli?
So I stood afar and looked at it and asked myself, is that my car?
Yaani mpaka nikawa naogopa. Hivi kweli ni mimi nimepata gari hii?
And I was asking myself, is that truly my car?
Mwambie mwenzako ni wewe.
Tell your neighbor, it's you.
Utafanikiwa wewe.
You will prosper.
Utamiliki wewe.
You will get money.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Sijui kama kuna mtu anaelewa mahali hapa.
Is that person understanding here?
Kama unaelewa sema.
Say amen.
Lazima tufanikiwe.
We must prosper.
Ameelewa. Barikiwe sana mama. Ameelewa. Kuna mwingine ameelewa? Haya, ulielewa lete.
Is there anybody understanding here?
Niko kazini. Aliyeelewa lete. Wewe nani hujaelewa? Gideon. Lete. Silvanus ameelewa, lete. Kazi. Ujue ameelewa. Barikiwe sana Bwana Edward. Edward mshirika mpya huyo. Yuko hapa hapa. Mariamu mwimbaji ubarikiwe. Halo. Ona. Anaelewa eh?
Amen.
Mwingine aliyeelewa. Mtafsiri wangu umeelewa? Barikiwe. Kuna watu wagumu kuelewa.
Amen.
Kuna mwingine anasema ningekuwa mchungaji. Haleluya.
Hallelujah.
Pokea baraka za Bwana leo.
Receive the blessings of God.
Pokea baraka za
Blessing of the living God. I want us to prosper.
Ukifanikiwa ndugu yangu, watu wanakufa mapema kwa sababu ya mawazo ya kutokufanikiwa, sio?
When you prosper, people are dying young because they are stressed.
Unamkuta mtu anakuambia na miaka 60 niko nyumba ya kupanga, ana stress, sio hivyo?
You find a person at 60 years and have no house.
Mungu akuondolee stress kwa jina la Yesu.
God take away your stress in Jesus' name.
Na kuombea Bwana akufanikishe mapema ipasavyo kwa jina la Yesu.
I pray for God to make you prosper here in Jesus' name.
Na siku tukitangaza hii semina, ndugu yangu usikose.
When we announce this seminar session, do not get.
Nitakuwepo mimi na kuna mtumishi nitamuita hapa, tutafanya hiyo kazi. Yaani mimi nataka, Biblia nataka tufanikiwe.
I want us to prosper.
Halo.
Hello.
Hivi unadhani inashindikana binti mdogo akaendesha gari ya kwake?
So you think that it's not able for a little sister to drive his own car?
Inashindikana? Christina, yaani
Christina,
unadhani
do you think that you cannot drive your car?
sio la kuongwa, la kununua wewe. Inawezekana.
That which you have bought.
Wakikutazama umri mdogo mambo makubwa. Sema amen.
When they see you, you are young, but you have big things.
Yesu akufanikishe.
In Jesus' name.
Yesu akufanikishe kwa jina la Yesu.
Jesus help you in Jesus' name.
Mwambie mwenzako inawezekana.
Tell your neighbor it's possible.
Mwambie inawezekana.
Tell your neighbor it's possible.
Jiambie mwenyewe inawezekana.
Tell yourself it's possible.
Hakuna kukata tamaa.
You will not.
Mambo yatatokea.
We will work hard until things happen.
Na mimi kwa upande wangu Mungu ameshatokea, nataka nikuambukize na wewe yatokee kwa jina la Yesu.
On my side, things has already happened.
Sema amen.
Say amen.
Na mimi nataka nikwambie, nimeshakwambia mapema sana.
And I want on the next year of this season,
Kama haya, mimi ni tajiri.
I will be a rich man.
Sasa hivi ni tajiri, sasa hivi ni tajiri. Usinione hivi, ni tajiri.
At this time, I am rich already.
Kwa nini ni tajiri?
Why am I rich?
Kwa sababu nakula ninachotaka.
Because I eat what I want.
Nikitaka kuvaa chochote navaa.
I wear what I want.
Naendesha gari nzuri.
I drive a car, a good car.
Mawazo yangu yote ni kwamba Yaani kilichobaki ni kwamba je, watu ninaoongoza na wao wabadilike.
All my thoughts What I am thinking about is about my people that I lead.
Sawa sawa?
I want you to change.
Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu aliye.
Receive that blessing in Jesus' name.
Sikuhubiria hadithi na kuhubiria vitu unavyoviona vinatokea kwa macho.
I do not preach you stories, I preach you real things.
Na ndio maana mimi nasema usijidharau wala usijikatie tamaa.
That's why I say that do not despise yourself.
Kwa sababu mimi wakati nakuja huku nilikuja kwa miguu tena mnyonge.
Because when I came here, I came by my feet.
Siku moja Jumapili nitavaa mavazi niliyokuwa navaa kutoka.
One day on a Sunday, I will bring from my dress that I was wearing.
Nitavaa tu vizuri. Nitakuta. Hatuna, yani mtu akituona ni kama hatuna ramani. Siku moja mvua ilinyesha kubwa.
One day it was raining,
Na siku hiyo mimi nilikuja na mke wangu tukapiga ibada wawili tu.
and I came with my wife.
Ndio maana ukishaamua kufanya kitu,
That's why when you are prepared to do a thing,
yatakayotokea yasikukatishe tamaa, sawa?
those things which will happen now do not give you, cause you to give up.
Yale yanayotokea pembeni yanakusukuma uende kwenye kitu halisi.
Letting the other circumstances cause you to increase your efforts.
Tukaondoka, tulikuwa tunabeba vyombo tunavipeleka kwa Amani. Amani, Mungu akubariki sana.
So we were holding and taking instruments by our own.
Usipozimia moyo, Mungu atakujaza tena na tena.
A man be blessed by God because he was the one who was holding our instruments.
Nilikuwa nabeba mimbari, nabeba viti, wakati mwingine nabeba peke yangu, naenda mara 5 mara 7.
So I was alone.
Naenda narudi, naenda narudi, naenda mpaka vinaisha.
So I was alone carrying the instruments of the church.
Mvua ilinyesha.
And it was raining heavily.
Tukafika sehemu maji yako hivi.
And we met a lot of water on the way.
Nikasema sivui viatu, nakanyaga tu.
And I said that I will not take off my shoes.
Naenda tu.
I will go.
Bwana asifiwe.
Bless the Lord.
Huenda ni kuna watu wanasema maskini tunamuonea huruma mchungaji huyu.
Maybe there were people saying that we wish bad for him.
Mtu mwingine akasema ya mchungaji huijui Zogoali.
And others said that, oh, man of God, you don't know God, Zogoali.
Siku hiyo nimekuja nikakuta maturubai yote yamechanwa na mfukoni sina hata 100.
So one day when I came, I found our tents are destroyed.
Ila nikajitia moyo. Mwambie mwenzako jitie moyo.
But I encouraged myself.
Mwambie tena jitie moyo.
I encouraged myself.
Wakasema ujue unapotaka kufanikiwa muhimu sana uzibe masikio.
So if you want to prosper, it's very important for you to close your ears.
Usisikilize cha mtu, bali wewe amini katika kile unachofanya.
Do not listen to anybody, but believe in what you are doing.
Kwa sababu unapoianza safari
But because when you start a journey,
kuna watu wanafurahia ufukara wako na umaskini wako.
there are people who are happy for your poverty.
Unapoanza kuonyesha mwanga,
When you start to show the light,
kuna watu ule mwanga utawaumiza ndani ya mioyo yao.
that light will cause people to feel bad.
Sasa ili ufike unapoelekea,
So for you to reach a point you want,
muhimu sana uzibe masikio.
it's your ears. Do not listen what they are saying.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kupe kazi.
I repeat again, God give you work to do.
Siku tukitangaza hiyo semina, yani semina tu tutahubiri habari za kufanikiwa tu na maombi yatakayofanikiwa na kuombea watu wajawe.
The day we announce that seminar, come.
Ujue mafanikio ni roho. Unaelewa vizuri?
Prosperity spirit.
Mafanikio ni nini?
Prosperity spirit.
Nitawafundisha siku moja. Mafanikio ni roho.
I will teach you one day.
Sio vitu hivi unavyoviona, ni roho kwanza. Rohoni huku umefanikiwa.
Prosperity spirit.
Ndio maana ili mtu afanikiwe kwanza ni kugeuza mtazamo wake wa nini? Wa ndani.
For a person to prosper, you must change the way he sees himself or self himself.
Kwa sababu mtu kama ana mtazamo wa 100,000 ndani yake, ukampa milioni 10 umemuua.
If a person himself is confidence built on 10,000,
Siku hiyo tukitangaza hiyo semina, my friend, usikose.
on that seminar, do not miss.
Italeta majibu yako.
It will have answers for you.
Sema amen.
Bless the Lord.
Ngapi mnanielewa tena?
How many do you understand?
Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, ananipenda sana, ananijali baba. Ombea, nitaomba kwa makundi makundi, kwa makundi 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 makundi.
I'll pray for you by groups.
Wakati tunaimba najua anatengeneza njia.
When you are still singing, God is making a way.
Naomba anza kusema kitu mwenyewe moyoni, anza kusema.
Start talking.
Kama una kazi mwambie Mungu ni wakati wangu wa kupata kazi.
If you don't have work, tell God is work.
Kama unataka kubadilishiwa kazi ni wakati wa kumwambia Mungu nibadilishie kazi.
You want to work to be changed, God tell God for him to change your work.
Najua Bwana anatengeneza njia. Njia kwake. Oh, najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia.
Saidie.
Tell you Lord help.
Omba kwa damu ya Yesu. Ya jina la Yesu, na uona utukufu juu yako, juu yako, juu yako, juu yako, juu yako.
It's going away.
Hiyo nguvu inaondoka, mapepo ya chuma ulete yanatoka ndani yako.
That power is going away. The demons, the demons, you have been bound by Satan.
Imekamatwa na shetani, imekamatwa.
Being bound.
Mikono inafunguka, hiyo mikono inafunguka, hiyo mikono inafunguka, mikono funguka, mikono funguka, mikono funguka, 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 funguka.
Those hands are getting free. Those hands are getting free. Those hands are getting free. Hands getting free. Your hands get free. Hands get free. Be free. Be free. Be free. Be free. Be free.
Aliyekukalia usifanikiwe, natamka kwa jina la Yesu, nasema lazima ufanikiwe, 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 nasema lazima ufanikiwe.
You must bound to Satan. You must prosper in Jesus' name. You must prosper in Jesus' name. You must prosper. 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 You must prosper.
Pasua mazindiko, pasua matambiko. Unatoka, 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 unatoka. Kaka tu, kuna mambo yamefanyika, nayo mambo leo yanapigwa, nayo mambo leo yanapigwa, nayo mambo leo yanapigwa, nayo mambo leo yanapigwa. Okay. Nyosha tena mikono nikwambie kitu. Kuna mtu hapa kwenye nyumba hiyo, nyumba ukiwa kwenye hiyo nyumba, kwa sababu kuna vitu vimeshatendeka kwenye hiyo nyumba. Hiyo nyumba ina maagano na anayemiliki ana maagano makali. Ninapoongea hapa nasema kwa jina la Yesu, wewe ambaye umeingia nyumba ya kupanga ukakuta kuna vitu visivyoeleweka, kuna mambo yanakutokea, Yesu anakutoa leo. Yesu anakutoa leo. Toka huko uliko, toka ulipofichwa, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unachomoka, nasema unachomoka. Wataki wasitaki, lazima utoke. Wataki wasitaki, lazima utoke, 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 lazima utoke. Unatoka, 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 unatoka kwa jina la Yesu, unatoka kwa jina la Yesu, unatoka, unatoka kwa mamlaka ya jina la Yesu, unachomoka walipokuficha. Kuna watu unawachomoa, umechomekwa sehemu hauonekani, biashara yako haionekani, kazi yako haionekani. Riba katosiki, chomoka huko ulipo, chomoka huko ulipo, chomoka huko ulipo, chomoka, chomoka huko ulipo, chomoka kwa jina la Yesu, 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 chomoka, chomoka mama, na kuchomoa, na kuchomoa walipokuweka huko, na kutoa, na kutoa, nasema toka, toka. Macho yako yamefichwa, hayaoni chochote, chomoka fire. Mimi sio maskini tena, sitaishi bila kazi, nitaishi kwa kufanya kazi na nitafanikiwa, na nitafanikiwa. Leteni dekio haraka, na nitafanikiwa, na nitafanikiwa, sema nitafanikiwa, sema Baba Yesu, mwamba imara nalisifu, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara. Hata Juu. Pokea baraka hizo kwa Bwana. Jumatatu yako, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili zikawe ni siku njema kwako, ukauone mkono wa Mungu na kibali cha Mungu Baba kikatawale juu ya maisha yako, na kile aliyokuwa yanakutesa yasikutese tena. Neema ya Mungu Baba na Mwana Mtakatifu ikatawale kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea baraka na neema. Yesu akutangulia kufunike kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen.